Habari ya jioni mtazamaji wangu, natumai umekuwa na siku njema na ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kuungana na mimi hapa BM Daily Politics ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mwaka wa 2027 umeanza kukaribia na hapa nchini Kenya kura za uchaguzi wa urais zitakuwa zinafanywa. 2027 William Samoei Ruto atakuwa anataka agombanie kiti cha urais kwa muhula wa pili. Lakini raundi hii mtazamaji wangu haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kwa sababu kuna watu ambao wameanza kuonyeshana nia ama wameanza kuonyesha interest ya kutaka kugombania kile kiti cha urais mwaka wa 2027. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika ile serikali ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Fred Matiang'i, pamoja na mwenzake katika hiyo hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, wameanza kujipanga kukabiliana na William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Kagwe atakuwa deputy president, alafu Fred Matiang'i agombanie kama rais. Hapa mtazamaji wangu, mambo yatakuwa ni magumu kwa William Samoei Ruto kwa sababu Wakenya wengi saa hii wamepoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, na hata Wakenya wengi wamekuwa wakitamani Fred Matiang'i kama angeweza kujitokeza na kugombania kile kiti cha urais. Sasa amefanya uamuzi na yuko tayari kugombania kile kiti cha urais pale mwaka wa 2027, jambo ambalo linampea William Samoei Ruto tumbo joto, kwa sababu ukiangalia cha kwanza sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ameshindwa kutimiza ajenda zake ama ile manifesto yake. Chini ya miaka 2 ameshindwa kuanza ama kuzitimiza. Imebakisha tu mwaka mmoja tuingie kwenye kampeni, mtazamaji wangu. Ule mwaka wa 2026 2027 itakuwa ni miaka ya kampeni. Kwa hivyo William Samoei Ruto amebaki tu na hii 2025. Na hiyo 2025 mtazamaji wangu ndio tunangoja tuone, je, ni kweli atatekeleza zile manifesto zake, atatimiza zile ahadi zake, ama mambo yatazidi kuwa magumu zaidi hapa nchini Kenya. Na iwapo mambo hayatabadilika mtazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 wakati sasa Mutahi Kagwe na Dr. Fred Matiang'i watakuwa wameingia kwenye kinyang'anyiro cha urais, wataweza kumwangusha William Samoei Ruto. Cha kwanza kabisa sasa hivi mtazamaji wangu, kwanza vijana wa GEN-Z wana support Fred Matiang'i na naibu wake Mutahi Kagwe. Hao wote wawili mtazamaji wangu wamewahi kufanya kazi ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Na katika kile kipindi chao ambacho walikuwa wanahudumia Wakenya, watu walifurahi na services zao, watu walifurahi vile ambavyo walikuwa wanafanya kazi yao. Na sasa wamerudi na watataka kuingia ndani ya serikali kama rais na naibu wa rais. Usisahau ya kwamba mtazamaji wangu, pia Rigathi Gachagua mambo yake sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sio mazuri. Kwa hivyo kuna uwezekano iwapo na yeye atajiondoa mwaka wa 2027 ajiunge na upande wa kina Fred Matiang'i na Mutahi Kagwe, itakuwa ni virahisi kumwangusha William Samoei Ruto. Pande mwingine kina Kalonzo nao wamejipanga. Wamekuja kugundua ya kwamba Raila Amolo Odinga amekula meza moja na serikali, yaani yeye ameamua kujiunga na serikali. Na kwa kufanya hivyo itakuwa ni vigumu Raila Amolo Odinga kujiondoa ndani ya hii serikali tena aanze kuitisha kiti cha urais, ambapo tumeona anatafutiwa kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Kando na hilo, amepewa kama zawadi nafasi za mawaziri wanne kutoka kwenye upande wa ODM, jambo ambalo halijafanyika kwa vile vyama vingine ambavyo viko ndani ya Azimio. Kalonzo amebaki na Karua, Wamalwa, Kioni na Uhuru. Unaona mtazamaji wangu, kwa sababu Raila tayari ameshajiondoa pale. Niliwahi kuambia mtazamaji wangu ya kwamba huwezi kuwa ndani ya serikali na at the same time bado uko kwenye upinzani. Hiyo ni kuchezea Wakenya, mtazamaji wangu. Kama unakaa mahali pamoja, kaa mahali pamoja. Kama Kalonzo sasa hivi, mtazamaji wangu, tunajua yeye amesimama na upinzani na hayuko ndani ya serikali. Hakuna nafasi moja aliweza kupewa. Kulikuwa na fununu ya kwamba alikuwa apewe ile nafasi ya Attorney General, lakini aliweza kusema ya kwamba yeye hataki kufanya kazi na serikali, yeye atabaki kwenye upande wa upinzani aendelee kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mambo yatazidi unga ifikapo mwaka wa 2027 iwapo hao watu wote wataungana wasimamishe kiongozi mmoja, itakuwa ni rahisi kumshinda William Samoei Ruto combined akiwa na huyo Raila Amolo Odinga. Ukiangalia hii combination ya Matiang'i, Kalonzo, Mutahi Kagwe, kina Jeremiah Kioni, Martha Karua, alafu mtazamaji wangu tukuje tuongezee Rigathi Gachagua, tuongezee Moses Kuria, yaani itakuwa ni kitu ambacho kimetengenezwa kimekuwa strong. Na ndio maanake unaona Rigathi Gachagua amekuwa akifanya juu chini kujaribu kuleta viongozi wa Mlima Kenya pamoja. Tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, pale Mlima Kenya hakuna chama cha kisiasa ambacho ni famous. Hatuwezi sema ni UDA kwa sababu UDA tayari imegawanyika, mtazamaji wangu. Ndio maanake Rigathi Gachagua anajaribu kufight angalau waone kama watatengeneza chama cha kutoka Mlima Kenya. Jubilee ndio ilikuwa inasikika sana pale mwaka wa 2022 kwenda nyuma, ndio ilikuwa na sauti. Lakini baada ya UDA kuingia ndani ya uongozi, Jubilee ikakufa hivyo. Sasa kinachoongoza pale chama cha kisiasa ambacho kinasikika hapa nchi Kenya ni UDA na ODM. Na ndio maanake umeona William Samoei Ruto amechukua ODM ameiweka kwa mfuko. Kwa kufanya hivyo ako 100% sure atashinda kura za uchaguzi wa mwaka 2027 na atapata nafasi ya muhula wa pili ndani ya serikali ya nchi ya Kenya. Lakini hili linaweza kusimamishwa tu iwapo hao viongozi ambao nimekutajia, mtazamaji wangu, Mutahi Kagwe pamoja na Fred Matiang'i, yaani hao ni watu ambao wanapendwa na Wakenya kuliko hata William Samoei Ruto, kuliko hata Raila mwenyewe, yaani kuliko hata hao viongozi wote ambao tunawaona kwa serikali sasa hivi. Iwapo Mutahi Kagwe pamoja na Fred Matiang'i watasimama kung'ang'ania kiti cha urais mwaka 2027 na wapate support kidogo kutoka Mlima Kenya na support kidogo kutoka kwa vyama vingine ambavyo vimeunganisha pale Azimio, itakuwa ni rahisi kumshinda William Samoei Ruto. Najua mtazamaji wangu unasema ya kwamba si jambo rahisi, lakini ifikapo mwaka wa 2027 ndio utajua ya kwamba kweli Wakenya wamechoshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya kitu cha kwanza wanapitia taxes za hali ya juu saa hii. Maisha imepanda zaidi, bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, hakuna kazi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Wakenya bado wanapitia hali ngumu ya maisha, na William Samoei Ruto anaendelea kuambia kwamba atatenga, atafanya lili, atafanya lile, lakini mwisho wa siku mtazamaji wangu tunaona ya kwamba hakuna jambo ambalo linafanyika. Nitakomea hapo kwa sasa mtazamaji wangu, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section. Je, iwapo Mutahi Kagwe na Fred Matiang'i watasimama kwenye kile kiti cha urais mwaka wa 2027, itakuwa ni rahisi kwao kumshinda William Samoei Ruto wakiwa peke yao ama wakiwa na viongozi wengine kama kina Kalonzo, Martha Karua, kina Kioni? Na iwapo wataungana hata hao wote, bado wataweza kumshinda William Samoei Ruto akiwa na Raila Amolo Odinga huo mwaka wa 2027? Hebu acha maoni yako hapo mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.